Yeah, ni aje, mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa, na hii hapa naitwa Bongo Digital TV, sehemu moja tu ya machimbo ambalo linakupa ile mastori ambayo yanafanya poa kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Ni wazi tunafahamu kwamba Zuena Diamond Platnumz sehemu moja tu ambayo aliweza kumtoa na kufahamika na Tanzania mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia maeneo mbalimbali ni ngoma ya msanii Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina moja tu la Zuena. Hii ndio ilikuwa kama tiketi ya kumtambulisha mwanadada Zuena ambaye awali alikuwa akifahamika kwa jina moja tu la Recho, jina ambalo alikuwa maarufu kupitia mitandao ya kijamii. Ila baada ya record joint ya msanii Diamond Platnumz, Zuena kuweza kutoka rasmi, bana, ikando nafasi pekee ya kumtambulisha kupitia mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuweza kutambulika kupitia mitandao ya kijamii, Zuena akawa na mwendelezo bwana kuweza kufahamika zaidi, watu wengi wakamjua zaidi kupitia maeneo mbalimbali, kwa sababu amekuwa ni mtu wa interview, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akipata endorsement mbalimbali kupitia maeneo mbalimbali. Tunafahamu Zuena akiwa katika sehemu mbalimbali kupitia media house akuacha kulizungumzia kwa mazuri jina la msanii Diamond Platnumz, akiamini kwamba ni mtu pekee ambaye amemtoa kupitia sehemu ambayo alikuwepo back in the days na kumleta kupitia sehemu fulani hivi ambayo kwa upande wake bwana anaamini kwamba ni sehemu ambayo alitamani kuweza kuwepo back in the days. E bana, moja kubwa ambalo linafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na video clip ambayo ikimuonesha Zuena wa Diamond Platnumz akiwa amechora tattoo yenye sura ya msanii Diamond Platnumz mkononi mwake. Tattoo haijulikani imechukua siku ngapi, lakini kwa kile ambacho kinaonekana kupitia tattoo ile pale ni bonge moja la kazi ambayo Zuena ameweza kuifanya. Sasa baada ya video hii kuweza kutambaa kupitia mitandao ya kijamii, tunafahamu bwana, walimwengu hawakosi la kuzungumza, yani wale watu ambao wanafuatilia kwa ukaribu zile mbanga za macelebrity walikuwa na yao ya kuchangia, baada ya wengi kumkosoa na kudai kwamba inaonekana bwana Zuena amheshimu mpenzi wake mpya ambaye anaonekana naye kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba mpenzi wake akiona baby mama ameweza kuweka tattoo ambayo ina sura ya msanii Diamond Platnumz, jinsi gani atajisikia? Yo, hayo ni comment kutoka kwa watu ambao wanafuatilia kwa ukaribu zaidi kupitia mitandao ya kijamii, lakini kuna wengi wanadai kwamba Zuena mbona kama anaonekana anamshobokea sana msanii Diamond Platnumz ambaye kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz anaonekana yuko busy na mbanga zake, lakini pia yuko busy na mamitikasi mengine kabisa. Lakini kwa upande wa Zuena imekuwa ni kama kiki ama starter kumzungumzia Diamond Platnumz kila kukicha, lakini kubwa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, una lipi la kuchangia kupitia Bongo Digital TV kuhusiana na hiki ambacho kinaonekana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Zuena Diamond Platnumz kuchora tattoo ya msanii Diamond Platnumz ambayo ameipachika kupitia mkono wake? Una lipi la kuchangia? Drop your comment then nitakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani, inakuwa imekaa safi kabisa kupitia Instagram ni follow kupitia jina moko tu Jambele JR, inakuwa imekaa kizazi kabisa.